Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, kocha wa klabu ya soka ya Petro Atletico de Luanda ambao wanatarajia kucheza football au mpira wa miguu dhidi ya Simba Sports Club ifikapo siku ya Jumapili ambayo itakuwa tarehe 23 ya mwezi huu wa 11 mwaka huu. Ametema nyongo na ametema cheche kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa Simba ambao ni hatarishi zaidi na anawaogopa zaidi, na ameendelea kuwafuatilia katika klipu zao na mechi mbalimbali ambazo wamekuwa wakicheza. Hakika ameprove kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao kwake wanamnyima usingizi. Mmoja ni Elie Mpanzu Kibisawala ambaye ameonekana kuwa wa moto kweli kweli na ameonekana kuwa anatishia amani kwa kiwango ambacho amekuwa nacho. Inawezekana ndiye mchezaji ambaye kwake yeye sura inakosa nuru. Niseme kiufupi tu hivyo kwamba sura inakosa nuru, nini afanye kwa sababu ya viwango vyao. Kwanza Elie Mpanzu ikumbukwe ni moja kati ya mchezaji ambaye katika mechi kadhaa hapo nyuma imeonekana kwamba ameshuka kiwango, lakini ni kama amerejea upya tena, ni wa moto kweli kweli. Elie Mpanzu ni X factor. Napozungumza X factor ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kubadili matokeo muda wowote, kutengeneza nafasi na kupunguza idadi ya wachezaji maadui ndani ya uwanja. Ni kitu ambacho kinamfanya zaidi aonekane kuwa bonge moja la mchezaji, tena mchezaji ambaye anakuwa na thamani, expensive player ndani ya uwanja. Sasa kocha wa Petro Atletico wakati wanawasili sasa hapa nchini Tanzania, moja kati ya vitu ambavyo amezungumzia ni kuhusiana na ubora mkubwa sana wa Eli Kibisawala Mpanzu ambaye ikumbukwe tu juzi hapo wametoka kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya JKT Tanzania na kushinda goli 6-0. Elie Mpanzu akipiga hat-trick, magoli ambayo amefunga kwa ubora wa hali ya juu. Ukiangalia aina ya magoli ambayo Elie Mpanzu ameyafunga ni wazi kabisa yanaonesha amerejea kwenye kiwango chake kile kile cha ambacho kingine hatukuwahi kukifahamu. Yaani tulikuwa tuna baadhi ya kiwango ambacho tulikiona, lakini kuna kiwango ambacho hatukukifahamu. Sasa Elie Mpanzu Kibisawala is back again, yani amerejea kwenye muhimili ambao ni bora zaidi. Inawezekana kaja kutesa zaidi katika soka la hapa nchini Tanzania kwa aina yake ya uchezaji, kiwango chake ambacho amekuwa nacho, yani namna ambavyo anacheza. Sasa ngoja umsikie hapa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Petro de Luanda ambao in the house ndani ya Dar es Salaam kuweza kumenyana vikali na Simba Sports Club. Ni wapi? Pale pale Alvaro D Benjamin Mkapa Stadium, katika uwanja ambao Simba mara nyingi amekuwa ni wa moto kwelikweli na akifanya makubwa. Swali ambalo aliulizwa ni kwamba mpinzani wako mkubwa ambaye kwa sasa unamtazama ni Simba Sports Club, na ukiangalia kwenye kundi ni kama kundi lenu limekaa kimtego. Kuna Petro, lakini yupo Zam Esperanza Deportivo de Tunis all the way, yupo Stade Malien wa kule Mali, lakini you have opportunity and work to make sure that unampiga Simba Sports Club, yani una kibarua cha kuhakikisha kuwa unampiga Simba, utoke hapo umalize kwanza Deportivo Esperanza de Tunis, then uje kwa Stade Malien af ndo umalize na Simba. Hapo vipi? Lakini pia mchezaji hatari ambaye unamuona ni zaidi au zuio au kwenu anawanyima usingizi katika kikosi cha Simba ni nani? Na tuambie mpango mkakati. Moja kwa moja akasema kwanza tu draw ilivyopangwa wakaona wamepangwa na Simba tayari walishakuwa wameshapata tayari mechi nyingine, yani msongo wa mawazo kwa aina ya timu ambayo wanaenda kukutana nayo, basi ikawa ni topic nyingine tena ndani ya topic ambazo walikutana nazo. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili ni kwamba Simba ni moja kati ya vilabu vikubwa barani Afrika. We understand and we know that we fight for our own survival and we don't care about their large or about their performance, but we have our own performance which we believe that can we win for every match which we play, and our focus is about to go next stage of quarterfinal. So concerning for Simba Sports Club, we take them as our opponent. So if we take them as our opponent, we have a time to make sure that we fight for them and we fight make sure that they will lost For their homeland, and we go to our homeland there to Angola and to make sure we get 3 points. So our concentration now is about only 1 point or 3 point. Can we win? And if we can we win, can we make any better position for considering that is a state first match in group stage D of CAF Champions League. But best performance player we have scare about him is Elie Mpanzu Kibisawala. That guy we have for his page and the oral clips we saw that have best moment, and he is a danger player like you can say like Ousmane Dembele and others. Aya, huyo hapo. Anasema kwamba wanahofia sana ubora wa klabu ya Simba, wanahofia sana, lakini kitu ambacho wanakiogopa zaidi ni namna ambavyo Simba amekuwa akichanga karata zao katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika au michuano ya kimataifa. Sasa usingizi wao unaisha kabisa wakifikiria kwamba wako katika ardhi ya nyumbani ambao Simba wamekuwa wakichanga karata vizuri. Kwa hiyo hii nao pia inawanyima usingizi, and this make them to lost sleeping. Yani hii pia inawafanya wao kushindwa kulala. Sasa kama inawafanya wao kushindwa kulala, basi wana jambo la kufanya, ambapo wameshapanga mkakati mkubwa sana juu ya kuidhibiti Simba. Ila moja kati ya wachezaji ambao wanaogopa mpaka hivi sasa ni Elie Mpanzu Kibisawala ambaye ni mchezaji kutoka Congo. We understand about Congo DRC have the best talented players, and everywhere we saw like Yoane Wissa, Bakambu and others. Kwa anatolea mfano wa wachezaji ambao wamewahi kutikisa Afrika na wako Ulaya wanatikisa zaidi wakina Yoane Wissa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwake it's like usingizi unaisha, yani anaishiwa power, usingizi unamuishia na anakosa namna gani afanye kwa sababu ya performance ya wale jamaa ipo juu zaidi, ipo juu mno, na inaonyesha ni kwa namna gani wapo serious na kile ambacho wanakitafuta. So kama wapo serious na kile ambacho wanakitafuta, kwake ni hatari zaidi, kwa sababu inaweza ikamwea vigumu kuweza kuipata kodi maalum ya kuwachukua au kodi maalum ya kuweza kuwafanya wale jamaa wakose kabisa nafasi. So kitu kikubwa ambacho anakifanya bwana Elie Mpanzu Kibisawala kimeshafika kwa Petro de Luanda. Kwa hiyo de Luanda wao wana kazi ya kufanya kuhakikisha kuwa wanaweza kuwadhibiti Simba hasa katika ardhi ya nyumbani. Hapa ameshakufa National Ahli, klabu giant wa Afrika. Hapa ameshakufa Wydad Casablanca. Yaani ni klabu moja ambao bado hajaonja joto la jiwe la Raja Casablanca. Raja bwana ni klabu ambayo tayari yenyewe ilionyesha Simba kwamba ni kwa nini wako vizuri na kwa nini ubora wao ni mkubwa zaidi, na wamejipambanua kwamba wanataka kufanya makubwa zaidi. Moja kati ya vitu ambavyo vinawanyima usingizi zaidi na vinawafanya wao kuonekana kwamba pengine kuna shida kweli kweli ndani yao. Sasa wanajaribu kupambana kuweza kuonesha ni kwa namna gani kazi ipo. Sasa ndo hivyo huyu Jonathan Sowah yupo, Morris Abraham yupo, Mohamed Bajaber Turnback of Champions, and also there is Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa je, nani kumvisha paka kengele?